Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni kituo chako ambacho ni TV online inayokuletea habari mbalimbali zinazojiri na hivi katika maeneo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bila shaka naye kukaribisha si mwingine studioni ni mimi mtangazaji wako Mseke Kide, na hii bila shaka ni Kuna Nini News. Kuna Nini News siku ya Disemba 6 mwaka wa 2024 tunatembelea kituo kinachohusisha na kutengeneza au usafi wa meno, na hiyo inapatikana ndani ya jiji kati la Beni, manispaa ya Bungulu, kata Kanzuli Nzuri, ndiko maeneo tuliko. Mara tulipowasili, bila shaka tulikutana na mmiliki wa kituo chenyewe. Vile vile kuna wanafunzi, yeye akiwa mkufunzi vile vile na wanafunzi. Kwa kweli tuliweza kuzunguka tukitazama jinsi gani mambo yanavyoendeka. Kwa bahati mzuri tuliweza kukutana na mmiliki mwenyewe akiwa mwenye kufanya kazi za kutibu mtu ambaye alikuwa na matatizo ya meno. Tuliweza kuhudhuria kazi zenyewe tangu mwanzo hadi mwisho. Hata hivyo, tukaendelea kuzunguka ili kutazama vifaa ambavyo utakuta kwa kweli ni vifaa vya kifahari. Karibia vyote ambavyo vinahitajika vimo ndani ya kituo hiki, na yule ambaye ana matatizo au meno kuuma au meno yana shimo au meno yana matatizo ya uchafu, utakuta labda jino limekuwa na rangi ya kimajano, lakini wana vifaa pamoja na kemikali ambazo zinaweza ikasaidia kutoka kwenye rangi ya kijano na kuwa rangi mweupe. Na hata hivyo tumeweza kufanya mahojiano na mmiliki mwenyewe kama mtakavyomsikiliza. Karibu watazamaji pia wasikilizaji wetu, hebu tunakukaribisha kwa mahojiano yetu na mmiliki wa kituo hiki.
Okay, mimi nakuwa mganga wa meno tangia miaka mingi. Donc nimetumika siku mingi kuushi meno. Tangia mwaka 2002 ninakuwa mganga wa meno, na pale nilimaliza kwa chuo cha Institut Technique Medical de Nyakunde kwa mwaka wa 2002, nitachanga lugha sikiza. Na kisha 2002 nilikuya ninatumika kwa centre de santé ya Mangodomo, lakini juu centre de santé ya Mangodomo hapakuwa na chuma ya meno, bali niutilize comme infirmier. Na nyuma nilitoka ku 2003, na nyuma ku 2003 nilisaidia, nilienda ku Butembo kwenda saidia ku dentisterie clinique dentaire Mama Wendi pa Butembo, ni kliniki ya Baanglika, na pa nilitumika kwa miaka 3 mpaka 2006. 2006 mwezi wa 6 nilihamishwa kwenda kusaidia Hopital General ya Oicha ku clinique dentaire pale, na nilianza kazi pale na nilitumika pale miaka 10. Okay. Na kisha miaka 10 niliweza kuamua kukianzisha kituo hapa Beni, na kituo hiki jina yake inakuwa ni Clinique Dentaire Meno Mazuri. Tunasaidia watu sana kwa njia ya meno, kwa kutunza meno. Tunasukula meno yenyewe inakuwa mchafu, tunaisukula inarudia vema. Meno ya kutoboka haiko yote yenye tunatosha, ya kustahili kutoka tutaitosha, ya yenye istahili kutoka tutaitunza. Donge tunasude, tunafanya kitu mwe wanataka plombage. Donge tunafanya plombage, kisha plombage ingine tutafanya nini, traitement canalaire, na ingine mwenyewe meno akisha toka, mwenyewe alipoteza meno, mwenyewe hana meno, ilitoka hana meno, meno na toka pale, tutamtengenezea prothèse, tunamtilia meno ingine ya kutengeneza, na vile mtu anarudia kukuwa na sura yake mzuri. Na vile tunaendelesha kuleta education, kufundisha mtu kumbe asirudilie. Mwenye anatufikia ya kwanza alifika juu ya maumivu ya meno, tunamfundisha namna ya kutunza ingine meno yenyewe inabakia kukinywa, isiweze katoka, isiweze kaipoteza.
Kama ilikuwa na shimo tunasude, kama iko na mchafu tunaweza kuiweza kusukula meno ile na meno inarudia inakuwa safi, na vile haitaweza kutoboka tena. Na vile tutaendelesha kuleta conseil mbalimbali kuambia mtu ya kwamba naomba na brosser meno yake kisha kukula chakula yote, na zaidi sana mbele ya kulala, kumbe anabrosser meno yake. Na kama tuko nafanya ile kila siku itamsaidia zaidi. Tunawafundisha ya kwamba kuna kwa chakula fulani fulani yeye inataka meno inatoboka, na haiko chakula ndio inaacha meno inatoboka, ukosefu wa hygiene. Chakula vile zinakuwa na faida ndani ya mwili yetu. Hatutaweza kukatarisha mtu chakula, mtu akule, lakini asisahau wewe kukuwa na brosser meno vizuri. Mimi nakuwa mganga wa meno tangia miaka mingi. Donc nimetumika siku mingi kuushi meno. Tangia mwaka 2002 ninakuwa mganga wa meno na pale nilimaliza kwa chuo.
Tumekutana na mmiliki wa kituo hiki Meno Mazuri. Yaani Meno Mazuri ndio kituo, hata mwenyeji mmiliki anafahamika sana na jina ambalo linavuma, jina maarufu, anaitwa Meno Mazuri. Karibu tena kwa channel yetu Kuna Nini News.
Asante.
Shukrani, unaweza kutuambia, tumefika kwenye kituo chako, tumeona kazi mbalimbali ambazo umezifanya. Hapa ndani ya ofisi kuna vitu sijui hiki ni mifupa ya kichwa cha mtu, sijui ni nyani, sijui nini. Unaweza kutuambia nini hiki, kila kitu hapa kinamaanisha nini? Karibu.
Okay, sawa sawa. Hii inakuwa ni makete tu, ni kichwa ya makako,
Kichwa cha nyani eh? Asante.
nyama makako
Umbo la mtu.
inakuwa na umbo wa mtu, donge anatumia sawa sawa na mtu tu. Alo, tunakuwa na wanafunzi wenye tunafundisha hapa, na wewe wenyewe unakuwa fanya stage kwetu hapa, ndio tunawaka na vitu ile ya kuwaonesha vitu fulani fulani kuwafundisha na waelewe mzuri, wakati tunakuwa na ile makete ya makako ile, na inatusaidia sana kwa kufundisha wanafunzi waelewe vizuri. Yeye inakuwa pale mwanafunzi mwenye tunafundisha meno ilipashwa aelewe ginji meno inakuwa kwa kinywa na mifupa inaenda namna gani kwa kinywa yake, kwa kichwa yake pale, na namna gani anaweza tunza meno asiweze kulumiza fasi nyingine kwenye hangeweza kutunza, au wakati unatunza meno aende lumiza fasi nyingine. Ilifaa aelewe meno inakuwa namna gani, inajiplace namna gani kukichwa ya mtu, ndani ya kinywa inakuwa namna gani. Sana aelewa ile meno inakuwa na inafatana namna gani, ataelewa ile vizuri. Na meno tunaona hapa hii ni kitu ya yulu, ni ya yulu, mameno za yulu ziko pale. Ingine mizizi inaenda kule ndani ya sinisi, ndani ya sinisi inakuwa ni shimo inakuwa ndani kule. Ingine mizizi, ingine inakuwa na mizizi haifike kule. Lakini wakati mwanafunzi ataelewa ile wakati meno inaenda namna gani, anaelewa na kichwa inaenda namna gani, hataweza kuilumiza na ataweza kuweza kuitunza mzuri, na hiyo anatumia moyo mzuri sana sana.
Umetuonyesha sehemu za juu na sehemu za chini.
Sehemu za chini. Sehemu za chini inakuwa ni pesera kidogo kidogo, inakuwa kidogo, na ndani yake huku ndani kuna waka ulimi, kuna waka ulimi. Inaomba mwanafunzi aelewe ya kwamba meno ya chini inakuwa na pesera kidogo na inaweza katika mbio wakati kunaitosha. Wakati kuna tunza na huku kunakuwa ulimi, na ulimi inaperturbe vitu fulani fulani, kunakuwa mate inakuwa na bouger namna gani inaacha kutunza huku chini kwa nguvu. Surtout wakati ya kusukula, wakati ya kusukula meno, ulimi inakuwa na sukuma ile materiel, donc mtu hawezi kusupporter ile sonde yenye inaingia kule wakati au miroir dentaire. Sasa kuna écarter ulimi hawezi kusupporter, sasa kuna sukula kule ndani au ulimi na ina perturber na ndio nakaweka sana wakati ya kusukula. Sasa kuna sukula kinywa kipande ya chini ya meno inakaweka sana kushindia kipande ya juu. Juu kipande ya juu haina ulimi, iko libre, ile kusukula inaendelea kaka mbio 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 mzuri sana. Na mashine ya kusukula tunakuwa nayo hapa tu. Kwa kusukua meno, kwa meno ya juu unakamata meno, kwa meno ya juu unakamata brosse à dents yako hivi.
So unakamata brosse à dents, unakamata na kopo ya maji. Kama kuna dentifrice unatia dentifrice kwa meno ya juu, enombo unaanza brosse à dents juu unateremusha. Juu unateremusha. Unajua kwamba huko na brosser fasi yote, brosse à dents unaguza fasi yote ya meno vizuri sana. Na ndani vile unaenda naye hivi. Donge brosse à dents itaguza meno yote na inaguza na katikati ya meno yote kwa kutosha mchafu. Fasha kukulia naye vile hapana kusahau. Alafu unakamata mai unasukutua, unakata. Kwa meno ya chini unaanza chini, unaanza kwa meno ya juu ya chini, unaanza kwa meno ya nyuma, ndio unapandisha brosse à dents. Unaanza chini, unapandisha. Technique inapishana. Pale unapandisha. Na ndani vile unapanda. Kwa ngambo ya ulimi unapanda, unapanda, unapanda. Fasha kukula na unasaga. Unakamata maji unasukutua. Kama uko unafanya hivi na ulimi hata naye unabrose kidogo kidogo pale, naye unasukutua. Unabrose hivi kila mara kisha kukula chakula yote. Na kubrose asubuhi, hapana kusahau kubrose mbele ya kulala. Na kama unafanya hivi kila mara, meno yako haitakuwa na shida hata siku moja. Na kisha unafata kukuwa na kuyafanya consultation, unakuwa na kuyaonesha meno yako kila mara, kisha miezi 6 fika kuonesha meno yako mganga wa meno, na pale utasaidiwa vizuri zaidi. Technique ya kufanya hivi, unaenda na meno hivi, ile haiko technique mzuri. Meno ya yulu teremusha hivi, ya chini panda na ndani vile. Kama unasukula hivi kila mara kila siku, anduke itasaidia meno yako, hutakuwa na problemu ya meno hata siku moja. Ndio meno za kubadilisha, tunakuwa na meno mengi ya kuweza kubadilisha kwa kinywa ya mtu. Voila, ile ni mameno ya juu. Mameno ya juu, kama mtu anapoteza meno ya juu, tutakamata meno, kama anapoteza moya au mbili, tutakamata kwa meno ile tunamutilia. Wakati tutatia ile meno, atarudia na kuwa mzuri. Ile ndio meno yetu tunabadilisha wakati mtu anapoteza meno. Tunakuwa na mashine. Hii mashine hii inatusaidia kwa kulimia meno ile. Tunasilime meno, tunaisude, tunaifanya namna gani kwa kuitia pale, tunaiarrange a partir ya mashine ile. Kuna kuwa dawa fulani fulani zile tunatimiziaka. Sawa, kuna kuwa alginate inakuwa ndani ya kopo kama na hii. Tunakuwa na sulfate de calcium vile inakuwa pale, vifaa fulani fulani inakuwa pale ya kufanya. Tunakuwa na boîte ile inakuwa na alginate. Wakati tunaitimizia ile, tunakamata naye meno kwanza, turu ya kwanza. Tunakuwa na bokali. Na bokali ya kuweza kuchanga naye dawa, ndio tuitie ku plaquette na spatule inakuwa pale ya kuweza kuchanga naye dawa, na hiyo inakuwa mesurette ya mai ya kama tunatia mesure ngapi tunatia na mai ile, antuka inasaidiana. Na tunakuwa na ingine maplaquette ma materiel ya kuweza kukamata naye modèle. Kinywa inakuwa na mamodèle yake mbali mbali. Kinywa inakuwa na modèle zake. Kunakuwa meno ya juu, ya juu, ya juu, hizo inakamata naye modèle ya juu kwenda tosha forme kama na hili. Kukamata forme sawa na ile, inaomba tunakuwa na mesurette fulani ya tunakamata naye ile kukamata kwa kinywa ya yulu. Tunaingiza ndani ya kinywa, tunatosha nini forme modèle ile, na tushatia alginate kwanza. Na nyuma yake tunatia sulfate de calcium, na ndio tunaenda tosha kinywa modèle ile, na namna ile ndio tutamontea kwa meno ile. Kwa meno ya chini inakuwa na kitu modèle sawa na ile. Kwa meno ya chini hizo tunakamata naye mesurette kukamata forme ya kinywa ya mtu. Na ile tutachagua meno gani ule alikosa, na tunachagua ndani ya meno ile tunaitia sasa, tunaimonde kwei ulia kutengeneza ndani ya kinywa directement. Tunachanga ndani ya kinywa mara moja, Juu kunakuwa ulimi, kunakuwa mate, itatuambrie. Ndio tunaanza kamata kinywa, tunaitia fasi nyingine forme yake, na tunabakia tu kuna monde ye. Sasa tuna monde kwa ile, basi ndio malade anakuya, kisha tunaitiza ndani ya mashine, na ndani ya mashine tukishapita ndani ya mashine hapa, tunapatia mgonjwa anaenda na meno yake mzuri sana. Hii box inakuwa ni ya dawa ya kusukula, ya kuweza kublashira meno. Kuna watu wengine sasa napenda meno ikuwe nyeupe, ikuwe nyeupe kabisa. Na kuna kwa watu ya Goma wanakuwa na mafilarios. Sasa wanakuwa na ile meno yenyewe inakuwa na matashi ile meno. Hii ndio dawa yetu tunatunza kanabi kubarudishia sura yabo na meno inarudia kuwa nyeupe. Alors ndani yake meno inakuwa na vitu mbalimbali, inakuwa ni catalogue instruction ya kuonesha namna ya kutunza wala vitu fulani fulani ya kuweza kutunza naye meno ile inakuwa pale. Kunakuwa bakoto ile, donc usitie dawa mwenyewe mubaya. Kama unaitia mubaya inaweza lunguza majasive, inaomba inakuwa tu kumeno tu peke. Kunakuwa dawa kama namna mbili, wala yote ile inakuwa ingine catalyseur na ingine inakuwa base. Au yote tunaitia, tunaichanga kwa kuitia kumeno gute, tusilunguze jashive yake, tunaifuata tu meno na meno inakuwa blush kweli kweli, blush kwa gizi banapenda ikuwa sawa karatasi. Hii inakuwa ingine machuma ya kuweza mavitu ya kuécarter na ikinywa, naitia ndani ya kinywa inaécarter, anaingiza inaécarter midomo malèvres, ili inakuwa inakamata ile maforme ile mabulete duate ile inaweza kutusaidia kwa kupanguza bamate namna gani na kwenda na swahili mzuri, na inakuwa swahili moya mzuri na wanaiprefere sana watu sana. Tunakuwa naye hapa. Asante. Tunatumika hapa na waganga, kunakuwa Fabrice Masumbuko, yeye anakuwa mwenye tunashinda naye hapa kila mara, kama aniko ni yeye ndio anachunga hapa kwa kuchunga service ile, na tunatumika na yeye hivi a collaboration na yeye, na anakuwa mganga wa meno mkubwa hapa kabisa. Kuwa na Leonique anatumika kwa kazi ya reception na ka tarification, naye iko naenda iko na améliorer service ya meno, iko na bania hayo hapa na yeye presente kwa ile. Kuwa na wanafunzi wa Alexandre Sebewere, yeye anakuwa ni mwanafunzi kwa kituo tu cha meno. Anakuwa kwa darasa la mwaka wa pili, kisha siku fulani naye atamaliza naye anaweza iko nafanya stage hapa kwetu. Na wengine ni kunakuwa Mayani, naye anakuwa mwanafunzi hapa kwa meme domaine, naye anakuwa kwa chumba la pili, naye anakuwa kwetu hapa kwa kufanya stage hapa kwetu. Asante. Jina lake Mtumwa. Mtumwa naye anakuwa stagiaire hapa kwetu, naye anakuwa kwa chumba cha pili, kisha miaka mbili naye, kisha miaka mbili naye atakamilika kukuwa mganga mkuu wa meno. Experience anaanza kuwa nayo kwa sasa. Jafete Masumbuko, Jafete Masumbuko naye anakuwa kwa somo la pili, kisha siku fulani naye miaka fulani naye atakamilika kuwa mganga mkubwa wa meno hapa. Na wengine mganga mkubwa wanamuita Deborah Nicole, yeye anakuwa kwa somo la tatu prefinaliste, na kwa sasa hatudute naye kwa kutosha meno, iko na tosha, iko na sukula anduka, tunaweza mwachia service hata hatuko, yeye anaweza tunza vizuri na iko na angadria wengine wenzake vizuri sana. Nafasi ingine kwa stage pahali pengine tunakuwa na wanafunzi 17 penye tunakuwa nao kwa kwetu hapa, lakini somo mbalimbali kunakuwa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili na mwaka wa tatu. Mwaka wa kesho ndio tutakuwa na mwaka wa nne, na pale watafanya examen national ya kwabo. Asante sana.
Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, kufikia hapo sina cha ziada. Nimekamilisha yale ambayo tumekuandalia leo. Baada ya kuzunguka hapa na pale, tuliweza kutembelea kituo kama nilivyozungumzia, Kituo cha afya ambacho kinajihusisha na kusafisha meno, yaani kinahusika na usafi wa meno. Hapo kuna kung'oa, hapo kuna kubadili, hapo kuna kusukua, hapo kuna yote ambaye yanahusika na usafi wa meno, ndicho kituo hicho. Basi wewe ambaye ni msikilizaji pia mtazamaji wa Kuna Nini News, kile ambacho tutakuomba usiondoke kabla huja subscribe, yaani kujiabone. Usikose kulike, yaani kupenda kituo chako Kuna Nini News. Usikose vile vile kuacha comment yako kuhusu matangazo yetu leo, bila kusahau kushare kwa wengine, yaani kupartager kwa wengine, ndugu jamaa na marafiki wote ambao wanapatikana ndani ya simu yako. Unaweza kushare na hivyo itatupelekea sisi kesho kuja kwa kishindo zaidi. Mlikuwa nami Msekedide na hiki ni kituo cha TV Online Kuna Nini News. Hadi hapa tutakapokutana tena, nimesema asante kwa kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho.